Ya kueneza amani ili kuhamasisha wananchi umuhimu wa uchaguzi wa amani. Washirika walibeba mabango yaliyo na ujumbe wa "Kiongozi wangu jukumu langu." Moses Okech anatuarifu zaidi.
Wanaharakati hao walibeba mabango na kupiga hatua kutoka ofisi ya chifu msaidizi hadi mjini na sehemu zingine, wito ukiwa ni kueneza amani. Chifu mkuu msaidizi wa Shela kaunti ya Malindi, Nicodemus Mwayele, alifungua rasmi matembezi hayo. Amedokeza kuwa ni njia bora ya kuwaleta Wakenya pamoja.
Ni kuzunguka Malindi na kueneza amani. Tunataka amani Malindi hii wakati huu ambao tunaelekea kwa uchaguzi. Tunataka peace wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, ili tuweze kuishi kwa amani katika mji wetu.
Ni kuwawinda wanasiasa wanaoeneza vurugu.
Kumekuwa na tetesi ya kwamba kuna wanasiasa wengine ambao wananunua vitambulisho, na kwa niaba ya serikali nasema mwanasiasa huyo tunamfuatilia very close, na tunasema asifanye hivyo kwa sababu ananunua, nasikia anapeana unga na kupeana na kuchukua vitambulisho ili kudestroy kura. Tunajua kura ni haki ya mwananchi, na tunasema wananchi waachiwe uhuru waweze kupiga kura kwa yeyote yule ambao wanampenda.
Mwayele ameonya vijana dhidi ya kutumiwa vibaya ili kuleta vita. Mwanaharakati Nuru Salim kwa upande wake amesema
Sisi vijana ndio wenye kutumiwa vibaya, na sisi ndio leo tutatangaza msimamo wetu wa kudumisha amani katika eneo la Malindi kwa kipindi hichi cha kura na baada ya kura, na ni wajibu wetu wakazi wa Malindi na Kilifi County nzima na Kenya nzima. Siasa ni ya msimu, ujirani wetu udumu, amani idumu Kenya, upatikane maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
Hii ni peace walk ambao hasa hasa lengo letu ni kwa kusambaza ujumbe wa amani kwa wananchi wote.
Vita dhidi ya dhuluma za kijinsia pia vimepigwa jeki kwenye matembezi hayo ya amani.
Sisi ni wakereketo wa dhuluma za kijinsia, tena tunaweka amani katika mji wetu wa Malindi. Kura ni za msimu, utapiga na itaenda, lakini undugu na ujirani unabakia vile vile. Hivyo tunatoa wito kwa Wakenya wote ya kwamba tudumishe amani.
Zikiwa zimesalia saa tu taifa la Kenya lifanye uchaguzi.